Umri wa Maalim Seif aliofikia nao pale, kwa sheria za Kiislamu huruhusiwi kuuza na kununua. Kuuza wewe peke yako ukaenda ukauza kitu huruhusiwi, lazima uende na mtu awe shahidi, kwa sababu umri ule hauhesabiwi tena kama umri unaweza kufanya maamuzi ya kweli. Kwa hivyo ukinunua kitu kwa Maalim Seif kwa mfano kutoka na umri ule bila kuwepo shahidi, hicho kitu baadaye kinakuwa batili, kwa sababu unawezekana ukaamua kama huyo mtu ulimlaghai. Kwa sababu hiyo umri ule alionao hakutakiwa tena kwenda ACT, alitakiwa apumzike kwa sababu umri ule. Lakini tamaa ya kupata urais imekuwa ni ya muda mrefu sana. Kilichompeleka ACT na kuvunja chama ni kwamba huku CUF ingeendelea kubaki, asingepata nafasi ya kugombea urais. Mtu ukiamini kama Maalim Seif leo atakuwa rais, kama si kudura ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kaipanga, basi utakuwa hustahiki kuitwa mtu, kwa sababu hizo si akili za binadamu za kufikiria kama Seif Sharif anaweza kuwa rais sasa hivi. Watu wanahama katika vyama vya upinzani kwa sababu hakuna ukweli. Mimi huna pesa za kuninunua, utaninunua kiasi gani na uninunue kwa ajili gani? Mimi mwenyewe kama mtu ni mtu huru ambao nategemea mawazo yangu na kila ninachokifanya nafanya kutokana na akili yangu inayonipelekesha. Nimeona kwamba kuendelea kukaa katika chama cha CUF ni kupoteza muda na kuwapotezea muda wananchi wangu walionichagua, ili kwa sababu nikiendelea siku moja watakuwa hawaniamini. Kwa hivyo mimi sijanunuliwa, wananchi wangu hawajanunuliwa, wananchi wa jimbo la Ziwani na watoto wao labda kuninunua wamenunua wao, kwa sababu wao ndio walionishawishi wakaniambia kwamba sasa kwa utaratibu huu chama kishavunjika, hawa washakwenda huku wala washakwenda huku, na sie tutafuna kufuata wewe unapokwenda, sie tutakwenda. Nikamwambia mimi nakwenda Chama cha Mapinduzi, wakaniambia saa yoyote ukienda Chama cha Mapinduzi tuko pamoja.